Ni kundi kubwa linawakilishwa na viongozi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na mjumbe mwingine ambayo wamekuja naye, na wanaonyesha kwamba ni kati ya Watanzania kwa uzalendo wao wameona kwamba jambo lililowapata Watanzania wenzetu ni sehemu yao pia. Kwa hiyo na wao wameona ni lazima washirikiane na serikali, lakini na washirikiane na wananchi wenzetu wa kule Hanang' katika jambo lililowapata. Ni kweli maafa yale yalikuwa makubwa, na mmeona jinsi Mheshimiwa Rais alivyosimama imara na akajenga utashi wake kwanza kama kiongozi mkuu wa nchi, na viongozi wengine ambatanishi ambao alikuwa nao walishirikiana, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri wote mlituona tuko pale. Waziri wa maliasili pia alipata nafasi ya kuja na mawaziri wengine. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli kwa kweli ndefu, shughuli ambayo ilipasa serikali kuhakikisha kwamba inaonyesha uongozi kwenye jambo la Hanang'. Kazi kubwa sasa ya kuwafanya wale wenzetu waendelee kuwa na maisha, na maisha ni pamoja na makazi. Hilo ndio jukumu ambalo liko kwenye mikono yetu, na tumekuwa sasa tukitoa wito, hili ndio eneo tunatakiwa tuendelee kusaidiana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmekuja wakati sahihi na tumeona mmekuja na milioni zaidi ya 47, lakini mmeziquantify kwa maana ya vifaa ambavyo vitatumika kwenye ujenzi ikiwemo saruji na vifaa vya namna hiyo.
Lakini kipekee tuwashukuru wale wote ambao wameweza kuwa tayari kuweza kuchanga. Tunaamini bado wadau wengine wataendelea kuchangia na tutaweza kushirikiana nao na kuwasilisha katika ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndio wamepewa dhamana ya kuongoza kamati ya maafa. Lakini la pili, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo mwenyewe ameongoza zoezi hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini nawe pia Mheshimiwa Waziri na timu yako nzima ofisi ya Waziri Mkuu. Tunajua ni kwa namna gani hamjalala kupitia ofisi ya Waziri Mkuu chini ya uongozi wako, tunajua namna ambavyo umehangaika na kazi kubwa uliyoifanya. Kwa kipekee tunashukuru, tukupe pole, lakini pia tukupe hongera na timu nzima kwa namna ambavyo mmeweza kuliratibu zoezi hili. Tuwashukuru sana wadau wetu walioweza kuchangia. Tunaamini wadau wengine wataendelea kuunga mkono kwa sababu bado mahitaji ya vifaa vya ujenzi zaidi yapo. Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kuchangia kuweza kuwaunga mkono Watanzania wenzetu.
Lakini mchango hii ni kampuni ambazo zimeorodheshwa hapa. Ya kwanza Robin Hut Safaris milioni 22 na kuendelea, Tanzania Big Game, Tanzania Safaris and Hunting, Safari Royal, EBN Hunting, African Buffalo, Mike Manthiaki Safaris, Luke Samaras Safaris, Pori Trackers of Africa, Bushman Safari Trackers, Game Frontiers of Tanzania, Rungwa Game Safaris, Eshkesh Safaris, Mwatisi Safari, Ilaroi Ranching Limited, Tanzania Game Trackers Safaris Limited ambayo ndiyo kampuni natoka mimi, na Transport Costing. Wote wa jumla tumekuwa na milioni 47,409 na 800 shilingi.